3. Akasema, tazama jinsi ilivyo vema ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja. So swala ambalo tunafaa tushughulikie ni huu umoja. Bwana Yesu asifiwe. Sio kukaa pamoja tu, tushughulikie huu umoja. Maana tulipokutana hapa tulikuwa na lengo, amen, la kuhubiri Injili. Kwa hivyo katika hiyo Injili lazima tuwe na one worship. Bwana Yesu asifiwe. Injili moja ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Yeye mwenyewe alisema hakukuja kuondoa ama kuongeza. Haleluya. Ila alikuja kutilia mkazo. Kwa hivyo sisi hapa tutiane nguvu, sisi sote tuwe watu wa kutiana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, umejaribu, kesho utajaribu zaidi. Ndugu, leo umefanya, kesho utafanya zaidi. Haleluya. Na kama kuna mahali ameteleza, viti ziko, meza ziko. Amen. Si tukae chini tukikunywa chai, si tuongee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa si mahali pa kuongea, hapa ni mahali pa kuhubiri. Kama ni kuongea tupate pa. Baadaye hiyo kitu mimi nilikuwa nayo kitambo. Wakati nilikuwa chairman mahali, ilikuwanga sana sana nilikuwa napanga kama programu. Kuhusu kuja hapa juu uongee zako, nikipanda hapa na kutandikia tu hapa, sorry baadaye, kesi baadaye. Kwangu nilikuwa najua sasa hiyo sasa nimerekebisha. Kumbe hapana, nimeharibu. Hasa kuliko heri venye yeye alikuwa amefanya. Hasa mimi ndio nimeharibu kabisa. Mimi nilikuwa ukikuja hapo uhubiri zako, nitapanda hapa nikutandikia hapa sasa mtu kwa mtu. Sasa nimetoka nje ya neno. Sasa kwangu nilikuwa nafikiria basi nimemweza, hata rudia. Kumbe si nimemweza, ni mimi nimejiweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipojua kwamba kuna kuteleza, kuna kuanguka na kuna kuinuka. Haleluya. Inawezekana angukia hapa, lakini tunapokaa pale tutainuka tena. So tutaangalie lengo na tusome hiyo mstari Zaburi 133 tunapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema inapendeza ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja, na palipo na umoja ameweka pale baraka na uzima wa milele. Na unapokosolewa kubali. Haleluya. Unapoambiwa kubali. Inua mikono zako juu.